Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo. Muwabala tutsa hano tete wanenu tutsa, tuna shida nilongotsa vijana wanoweri wana shida sana. Hawa vijana wana shida kubwa sana, na wameniomba niweze kuwasindikiza hapa. Wanasema huyu mmoja anaota sana, anasumbuliwa sana kuota. Anasema kwamba kuna hazina iko hapa, na pia nyumbani kwao kuna matatizo. Hawa vijana wawili, dada yao anaumwa sana, lakini kikubwa ni hazina ambayo inapatikana hapa kwenye mizimu yenu. Wakina Belege, wakina Nyanga, wakina Lukwage, wote tumekuja, tunaomba mtusaidie katika hili. Nikizungumzia swala la hazina, maana yake wameshindwa kuweza kuja wao peke yao, mimi niwaongoze mahali hapa, ila tunachoomba, tunaomba mtusaidie hii hazina ambayo inapatikana hapa ili tuweze kwenda kuokoa uhai wa dada yao hawa vijana. Na waombeni sana mizimu yote mliolala hapa, na waombeni tuweze kuipata hii hazina ili tuweze kuokoa uhai wa huyu mtu ambaye anasumbuliwa sana kule kijijini. Na waombeni sana, na waombeni mizimu yote mliolala. Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu we, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo. Toshukuru muwabala, kina Belege, kina Luanda, kina Nyanga, toshukuru sana. Tunashukuru kwa sababu maombi tuliyoyaomba yamefikia. Asanteni sana.
Mapoi mjukuu wangu, Mapoi mjukuu wangu, hiyo ni hazina kubwa sana, na si kingine ni kochi ambayo ilikuwa ikilipenda sana babu yako. Naomba uitunze, uijali na uithamini. Hiyo ndio hazina ya kurithi maeneo na kijiji kizima chote. Umenisikia Mapoi? Asivae mtu mwingine yoyote.
Mapoi,
Naam.
nadhani mmesikia wenyewe kwa masikio yenu, sawa, kwamba hazina tuliyoiomba ndio hii ambayo imekuja hapa mbele yetu, na amechaguliwa kati yenu mtu mmoja ambaye ni wewe Mapoi.
Sawa sawa kabisa.
Natakiwa nikukabidhi hazina hii, na wewe usimpe mtu wa aina yeyote mwingine. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu we, libiga likulu lina musele gwangu. Mapoi, na kukabidhi hazina hii, naomba usiende kinyume na masharti tuliyopewa. Asiguse mtu wa aina yeyote yule. Hii hazina uwe nayo wewe, muende mkaitumie. Baada ya hapo basi tutairudisha. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri Mapoi? Na kusisitiza usije ukakosea masharti.
Nimekuelewa. Sawa.
Libiga likulu lina musele gwangu libiga likulu lina
Na msele wangu gwa mumo. Na msele wangu gwa mumo.
Utapona mamangu, usijali. Nasikia mama.
Mama, utapona, pole. Sawa mamangu.
Wanangu, ugonjwa huu ni mkubwa, alafu hata nikilala nimeona marehemu mama ananijia, kupona inakuwa kazi wanangu.
Kwani mama ngapi umeona wameumwa mtaani hapa tena walikuwa hata hawaongei. Bora kwa unaongea lakini wamepona mamangu. Usiseme hivyo nakuomba. Usiseme hivyo mamangu, utapona sawa mama.
Nakuomba usiseme hivyo. Kina kaka ameenda kuchukua dawa kwenye mizimu, watakuja nayo, utakunywa, utapona.
Mama mdogo usilie.
Usije ukaniambia hivyo dadangu.
Siponi mdogo wangu.
Hapana mama, usiongee hivyo lakini.
Mwanangu, mimi najiona kabisa.
Amna mama, useme hivyo, utapona.
Amna mama, usiseme wewe unapona. Mama bana, usizungumze maneno kama hayo.
Lanta mdogo wangu, nakuachia watoto, angalia sana watoto. Mimi si wa kupona tena, najiona.
Mama.
Kauli gani unaotamka dadangu?
Siponi mdogo wangu,
Usiseme hivyo, wewe ndo dadangu, sina dada mwingine zaidi yako.
angalia tu watoto.
Hapana mama, usiseme hivyo. Subiri dawa ije tukuchemshie unywe, utapona.
Mama mdogo nyamaza. Sio unalia, mama analia, tunamnyamazisha nani? Nyamaza.
Ugonjwa huu ni mkubwa mdogo wangu. Naona hata hizo dawa za mizimu sijui kama zitanisaidia.
Mama, wewe kwani hujawahi kuuguza mgonjwa? Sema tena wewe mwenyewe ulikuwa unaambia utapona, usiseme hivyo sijui unakufuru. Sasa mbona leo unaongea maneno kama hayo?
Wanangu, mimi hata nikilala male mama ananijia. Ananijia kabisa. Sijui kama nitapona.
Usiseme hivyo mamangu, dawa inakuja unapona, utapona. Umesikia mama? Ukinywa dawa tu utapona, umesikia?
Oh.
Bwana Chiriku, unajua katika maisha subira ni jambo la msingi sana. Sasa ingetokea umemwacha shemeji leo, ungeyapata haya matunda ambayo umeyapata leo?
Tibu, kwanza nina kila sababu ya kukushukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu mpaka hatua hii kama sio wewe sijui ningekuwa wapi. Kiukweli muda mrefu sana nimetamani mke wangu apate ujauzito, na wewe unajua nilivyohangaika. Itoshe tu kusema kwa msaada wako wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu.
Bwana Chiriku, Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa ashukuriwe, sio mimi. Maana yeye ndo anatenda haya yote ambayo yanaonekana katika ulimwengu huu. Mungu ndo anayasimamia. Alafu sichokijua ndugu yangu, sisi kwetu wanadamu ndoa ni sheria, ila kuzaa hayo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaishi na mwanamke miaka mingi sana, lakini asije akapata ujauzito.
Tibu, furaha ya familia ni kupata watoto, na hilo ndio lilikuwa tamanio langu kwa muda mrefu sana. Mimi nafikiri kikubwa kwa wakati huu tumuombe Mwenyezi Mungu amsaidie ili ajifungue salama, amwepushe mtoto na maradhi, magonjwa na kila baya. Mimi najiona sasa hivi nikiitwa baba.
Hilo ndio la muhimu. Haya mengine yote tulikuwa tunapiga tu bla bla, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo moja kubwa sana. Waona sasa ulivyokuwa na furaha leo.
Basi sawa. Ngoja nielekee shamba bwana.
Haina shida, karibu sana ndugu yangu.
Ah, poa.
Haya, haya.
Kaka.
Acha. Huu mzigo ni wa kwangu na ni mali yangu. Hatakiwi mtu yoyote kuugusa au kuchukua.
Sawa kaka, nimekuelewa, haina shida.
Dada anaendeleaje?
Dada hali yake bado iko vile vile, yani ndo kwanza inazidi kuongezeka. Hapa yenyewe nimekuja tu kumpikia chakula, lakini hali yake bado vile vile.
Basi muda si mrefu atakuwa sawa, kila kitu kitakuwa poa. Oya, bila kuchelewa basi. Oya, sisi tulienda kwenye hiyo mizimu hiyo ambayo ndio hiyo mizimu ambayo nataka imponyeshe sister hapo. Kwa hiyo tulivyoenda, mimi hata nilikuwa sielewi chochote. Yaani mimi nimeenda kama ushahidi tu. Kwa hiyo dogo ndo anajua kila kitu, kwa sababu mimi picha ya mwisho yani nilikuwa naona mapicha picha tu, yani mimi sielewi mazingzongo. Yaani kwangu nilikuwa naona kama vile mazingaombwe. Kwa hiyo dogo ndo anajua kila kitu, yeye ndo atawaelekeza. Sijui hazina, sijui nini, mikoba ya babu. Mimi sielewi.
Ni kweli tumekwenda kule, tumepatiwa hazina, lakini hazina yenyewe tumepewa koti la babu, koti la marehemu babu tumekabidhiwa, na tumepewa maelekezo kwamba lile koti ndani yake kuna hazina, na ile hazina ndiyo dawa ya kumtibu dada yetu hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuja nalo, liko ndani. Kuna maelekezo machache tu yamebaki, yakishakamilika basi tutaanza tiba hapa. Niwaambie tu kitu kimoja, wala msiwe na wasiwasi kabisa, dada atapona. Na pia wakwa zangu, msiwe na wasiwasi, mama yenu atapona. Sawa? Kwa hiyo muwe na amani.
Sema mimi mwanangu nikuchane au sio bwana? Kwa shida anazozipata sister yangu hapa, ujue kila siku anaumia. Sasa hiyo mizimu hiyo kama ndo imempa malazi, sijui nataka imtibie faster. Si issue hazina, si tayari imepatikana.
Ndio.
Yaani hapa siku mbili tatu sister yangu sio anaumia, anazidi kuumia. Mimi naenda kukatakata miti yote pale.
Usifanye hivyo, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka, mimi namshukuru Mungu jamani. Kama dadangu akipona, nitashukuru sana. Maana tumemuuguza kwa muda mrefu, amepata shida sana. Kwa hiyo mizimu hiyo ikija kumsaidia, mimi nitashukuru sana na nitakuwa na furaha.
Namuomba sana Mungu amsaidie mama, maana ameteseka sana.
Hata mi pia anko nafurahi sana kusikia hivyo, maana mama yetu kaugua sana, kaumia, kateseka. Akipona anko tafurahi sana.
Sawa, mimi nafikiri hakuna tatizo. Tuache tuone tu kwamba baada ya kuweka mambo sawa, mambo yote yatakuwa vizuri.
Nitamsaidia bwana.
Mimi namenya mume wangu.
Unamenyaje wakati mimi niko hapa? Unajua mke wangu, kwa kipindi hiki hutakiwi kufanya kitu chochote kile. Yaani unatakiwa uniachie mimi kila kitu.
Mume wangu, ndio mapema namna hii? Yaani kupima kwa juzi tu kuamkia jana. Mara leo hutaki nifanye kazi yoyote.
Sio kumenya tu embe. Vitu vyote, kuchota maji, kufua, kuosha vyombo, kupika. Hiyo yote ni kazi yangu. Nikisema nikuachie ufanye, utaonekana mimi ni mwanaume wa ajabu sana. Mimi siwezi kukubali kuwa mwanaume wa ovyo kama rafiki yangu Ise yule. Unajua yule ni mwanaume wa ovyo.
Hayo yote mimi najua kwa sababu una hamu sana na mtoto. Kwa sababu ilikuwa siku nyingi unangojea kwa hamu siku uje na wewe uitwe baba. Haya, endelea tu na raha zako. Mimi nataka nije nione.
Hebu angalia kwanza ladha yake afu niambie nimepuyanga au nimepatia kuchagua.
Mume wangu bwana. Haya, asante.
Kaka,
Wewe nakusikia babu, shida nini?
Unajua kwa nini tuko hapa? Mimi nataka nikuelekeze kitu. Nahisi umeshuhudia mwenyewe kila kitu kule tulipokwenda mzimuni. Na umeona tumepatiwa hazina, tumepewa koti la marehemu babu. Tayari nishapata matumaini kuwa dada anapona. Wewe mwenyewe umesikia kule kaka, wakati anazungumza anatupa maelekezo na kuichukua ile hazina mpaka tumefika nayo nyumbani. Matumaini yameingia kwenye familia yetu. Mimi kinachonisumbua kwa upande wako kaka, wewe unadharau sana. Na unafahamu fika kwamba mizimu sisi ndio imetukuza toka dahali, sio sisi tu peke yetu. Kuna waliotutangulia, mizimu ndio ilikuwa inawasaidia. Leo hii sasa kwa msaada wa mizimu tunapata msaada sasa kwenye familia yetu.
Unajua kila nikikaa nikitafakari ujue bado nakosa jibu yani. Yaani najiuliza wewe sijui ni mtu wa aina gani yani. Yeye nakuona mshamba ujue. Yaani una mambo ya kishamba kichizi yani. Yaani ni tofauti kabisa na huo mwili wako na umri wako yani. Na hayo mambo ambayo unayafuatilia. Labda mimi nikwambie kitu tu babu. Hayo mambo hayo ambayo unaleta wewe yani yameshapitwa na wakati, yani kitambo hicho. Yaani enzi za babu unazileta sasa hivi kwako. Yaani wewe mtoto mdogo unakuwa kwa mchawi mchawi, unashangaa. Yaani unafuatilia fuatilia mambo ya kiganga. Hapo unajiona ushakuwa mganga hapo. Yaani unajiona kila kitu fresh. Acha ushirikina wewe mtoto mdogo babu. Mi kule nimeenda tu. Nimeenda ile kushuhudia tu, lakini mwanangu mimi mapicha picha yenu yote mlioniletea wewe na ule mshikaji wako mimi nayajua yani. Yaani nyinyi mnaniletea mimi mazingaombwe ili niweze kuamini mnachokiamini nyinyi. Oya. Mi kichwa babu, sio kichwa box ujue. Mimi naelewa. Kwa hiyo mujue yani huyo mtu wa kumchezea michezo michezo, mujue wa kumchezea michezo sio mimi yani. Mimi mwenyewe nimevurugwa. Mimi namuona sister yangu pale anaumia kila siku anahangaika. Sasa kama hiyo mizimu imempa malazi sasa kwa nini simletee nani tiba mpaka leo? Inaanza kuleta leta maprocess kibao kwenda kwenye miti mara hivi. Na wewe unaamini tu dadako anaumia. We ndiki nini mwanangu?
Halafu yule sio mshikaji, yule mtu wa jadi. Kwa nini unaongea hivyo kaka? Yule mtu wa jadi ametupeleka pale kufanya maombi. Dada yetu mwenyewe unajua anateseka. Halafu labda mimi tu nikwambie kitu kimoja. Tangu marehemu babu afe, wewe ulishawahi kuliona koti lake?
Sijaliona. Sasa mila nini linanisaidia nini sasa hilo koti?
Ndo lile sasa limetokea pale katika mazingira yale. Ndani yake kuna hazina na ile hazina ndio ya kumtibu dada. Lakini wewe mwenzangu uamini kabisa.
Kama mwanangu nini unajua? Yaani mtoto mdogo yani wewe unakuwa mchawi, yani mwanga mwanga kichizi yani. Yaani mpaka sasa hivi mimi mwenyewe najihofia hapa. Kuna muda wote wewe unaweza ukaniroga mimi. Yaani wewe unaweza ukanitoa mimi kafara ili mradi wewe uweze kulisi hivyo vishamba vishamba, si ndio eh? Sasa sikiliza. Mimi nilijua unaletea story za maendeleo. Lakini sasa hivi kumbe unaletea story za uchawi uchawi. Mimi na uchawi wapi na wapi? Mimi mtoto wa donta unajua. Wewe vipi babu? Tena usiniite kunielezea hizo habari tena hizo.
Shengi cha kike kidangani. Sasa nawaambiaga wasicheze cheze baskeli yangu, hawanisikii. Hii crown na baskeli sasa usiseme hapo unapotoa upepo. Yaani hii pancha sijui imegongwa gongwa vipi. Kipi?
Vipi mzee Ngadu?
Ah, bana mwanangu fresh, nipe habari.
Kama kawaida, vipi tena shida nini baba?
Mwanangu hapa shida ni mtihani. Na mtihani nimeupata hapa kwa sababu nimekanyaga sijui msumari. Tunajua crown tena njia za vumbi, yani vitu viwili tofauti sana.
Kwa hiyo hapa ndo unaziba au sio?
Hapa nasiba maana yamekuja hapa ni matatizo, na matatizo yanafuatana na mahangaiko, mahangaiko ndo masumbuko, inakuja problem.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nina mzigo mmoja hivi mkali kichizi yani kwa ajili yako.
Ah, huo mzigo gani huo?
Mimi nazungumzia koti mwanangu, yani nina koti kali hilo lako la kifoo hilo. Yaani hilo koti mwanangu, si unajua ile mikoti ya kizamani zamani, ile mikoti fulani hivi tuliachiwaga na babu zetu yani. Aliniachiaga babu yangu mimi hapa. Unajua wazee wa zamani kidogo akikuachia kitu kinakuwa kinadumu sana.
Au wazee wa zamani ndo wale kina Saidi Majid waliokuwa wanabebaga watumwa kutoka Jerumani wanawapeleka Bagamoyo.
Ndo hilo hilo. Sasa ila sema nini? Koti lenyewe sasa la ubia. Tatizo lina ubia hilo koti hilo. Mimi na ule mdogo wangu ule white white ule, unamjua yule?
Namjua yule.
Yule mtoto yule.
Sasa unachonchanganya zaidi hapo unavyoniambia masuala ya ubia na mdogo wako, au si mambo ya kilevi au mambo ya kiushirikina ushirikina, watu wanasemaga tunamwagilia moyo.
Sio kuhusu masuala ya ushirikina bwana wewe. Yaani ile koti tumeachiwa urithi mimi na yeye. Kwa hiyo lile koti mimi na yeye yani tumelirithi.
Ni kweli, maana watu wanaorisirisi hata nyumba za kurisi basi wanakuwa wanatupigia kelele, wanajiona wameamaliza.
Sasa lile koti ile sasa mimi nataka nije nikubinafsishie wewe. Kwa sababu si unajua tena dogo ile mshamba tu. Nataka tuje tumalize utata tu nikubinafsishie wewe. Ukidunda nalo mwanangu mtaani humu. Ah, kila sister dua kwako. Umeelewa?
So kwa ni binafsisha hapo tufanye kama biashara tumeshaimaliza hapa. Kwa hiyo sasa tufanye mpango kati ya kesho au baadaye.
Poa, saa ngapi sasa mimi nikufuate?
Inategemea makubaliano hapo, itakuwa saa 5. Ikifika misale ya saa 6 saa 7 hivi unakuta watu hapo kwenye kikundi wanajiita danda usumba na kula ubwabwa, kwa hiyo lazima nitashiriki.
Nyula mwanangu, sema nini? Usiombe, usizingue babu. Au sio bwana?
Sasa na mimi nikupe mchongo.
Mchongo gani tena?
Nataka unizibie panya, eti panya pancha.
Ah. Pancha fresh tu mimi naziba, mbona vishimo vyote, vitundu vyote mimi naziba. Kama una kitundu mimi naziba tu.
Paka kitundu cha iPhone.
Oya, vitundu vyote. Yani kila vishimo mimi naziba tu kwa fresh kama kawaida. Tena mimi naziba kwa ndonga.
Mimi mwenyewe ninaziba tena natumiaga makamasi wakati wa maandalizi, kanichanganya na
Oya.
Niletee viatu. Mpisha. Hizo dadangu.
Oya, sasa
Saa 7 muda wote hujafika unaniambia sasa vipi?
hicho hapo cha ukali hicho.
Anenye ndo wale mnaokataga mabalo Kariakoo nasikiaga huko Dar es Salaam. Anu mwenuzia koti la suti na unavyonika sawa, basi najikuta kama nipo kwenye duka fulani nipo na chawa wangu. Labda nikupe siri moja ya koti la suti bana. Ukivaa koti la suti ndugu yangu mkono unyooshi sana. Taratibu tu. Sijui umenielewa? Yaani mimi nitakuwa nanyosha kidogo tu Ngadu hapa kijijini. Wakiita Ngadu hello, naambia hello everybody. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hapa mimi ninavyovaa ile suti yani ninapenda sana. Yaani haina tofauti na yule mwanamke ambaye anaogopa mende usiku afu kifo chake anakifagilia hatari. Sijui umenielewa? Alafu na kitu kingine, yani nataka nikupe siri kali, hii ni siri ya mwisho. Yani mimi na wewe usije ukamwambia mtu yoyote. Suti ina faida yake bana mwilini. Achana na t-shirt vya 8,000 8,000 hivyo wanavaa kina Makoto wanajikuta mabisho, wanatutekea mademu zetu.
Sema mwanangu, ndo kama nilivyokupangilia. Ukija ukikutana na yule dogo, unajua jinsi gani wewe unampanga, au sio bwana?
Yaani hapa asubuhi sasa kamkuta Ngadu kavaa koti lake la suti. Question za nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani ile koti hata isi nimepoa na mbunge atawavunja huko marehemu Mrema. Hawa wanaweza kajua bado nimetumwa na demu wangu anaishi Instagram anaitwa Mange Kimambi.
Sasa mwanangu, maneno ya mengi ya nini? Wewe lete changu, maliza, nipe hicho kilichokuwepo kwanza.
Kilichokuwepo wewe unacho cha kwako.
Lete hela.
Wewe ukifanyaga biashara unakuwaga kauzu sana.
Sasa mbona teni tu mwanangu, ongeza basi japo 5 kwanza.
Hiyo sio 10, hiyo 10,000 hiyo.
Ndio, ongeza basi 5,000 kwanza.
Kusema kweli hiyo mitano sina, yenyewe fikiria hela ilipotoka katika mazingira gani. Wewe jiongeze mwenyewe akili kichwani kwako.
Basi nakukopesha hiyo. Siku nikikutana na wewe unanilipa ya kwangu, la sivyo navua koti hilo naondoka nalo.
Sasa hizo tamaa.
Samahani sana kaka, najua nimekutoa kwenye hisia zako. Kaka, umechukua koti?
Koti?
Eh.
Koti lipi hilo unalochukua?
Si ni ile hazina ambayo tumekwenda kuchukua kule mzimuni?
Mwanangu mieyusho kichizi yani. Sasa koti unalo wewe, mimi unaniulizaje sasa? Wakati unajua kabisa tumetoka kule, wewe ndio umeambiwa ulishike wewe ile koti, asilishike mtu yoyote. Sasa mimi napataje ujasiri wa kulishika hilo koti? Angalia vizuri ulipoliweka babu.
Kaka, pale nilipoweka hakuna.
Umeitafuta kote?
Ndio.
Sasa unafikiri litakuwa limeenda wapi? Basi waulize hao wapwa zako hao na dada yako Lanta, sio mimi. Alafu mimi nadhani tena pia sio vitu vya kushangaa kama lilo limeshaondoka ndo limeshaondoka, kwa sababu koti lenyewe unajua lile la mazingizo kibao lile. Saa nyingine lisharudi kwao. Umeona? Wewe mwenyewe unaona mazingira ambayo tumelifuata lile. Alafu mwanangu, hebu acha hayo mambo ya kizamani ya ushirikina ushirikina nini, itakupoteza hiyo. Sasa wewe fikiria, babu eti kaacha hazina. Hazina yenyewe mimi nilijua magwede tunakuja kutoka kwenye umaskini hapa. Kumbe tunaenda kuchukua koti. Yaani mzee babu kaona hakuna kitu cha kuacha ule mkoti wake wa kizamani ule. Hizi watu wanavyachuga. Sasa mimi nilijua katuachia hazina, tutoke kwenye umaskini. Kumbe anaenda kutuwekea mkoti. Ah. Oya, kazingua mzee. Ila nini? Wewe litafute hilo koti.
Kaka, wewe hujui. Lile koti ni kitu muhimu sana. Mimi nimeoteshwa, nimeelekezwa namna ya kumtibu dada. Sasa naamka asubuhi ili nifanye dawa, koti halipo.
Ah, sasa kumbe eti umeota ile ni dawa. Sasa basi unatakiwa ulale tena ili mradi uote tena ujue liko wapi koti. La umeshindwa nenda katafute ndani.
Ndio hivyo dada, mambo yamebadilika, hata sielewi hapa nifanyeje. Koti limechukuliwa,
Na kila ninayemuuliza anasema hajachukua. Nimemfuata Mbwela mimi na kumuuliza umechukua koti, lakini majibu alionijibu kusema kweli amesema hajachukua.
Lakini mjomba, basi lazima utamsaidia mama. Fanya hivyo mjomba, nakuomba, msaidie mama, angalia anavyoteseka humo ndani. Msaidie mama mjomba, nakuomba.
Mjomba, mimi lengo la kumsaidia dada yangu liko, na ndio maana nilipambana. Tumepatiwa ile hazina ndiyo dawa ya kumtibu dada, lakini ndio imechukuliwa.
Kaka, tutafanyaje sasa? Basi rudi tena kwenye mizimu kama unaweza kupata tena dawa. Unapofikiri kwa hali ile ya dada, sitampoteza.
Dada, swala la kurudi kwenye mzimu sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Msinione hivi jamani, mimi mwenyewe nina uchungu. Msinione nimekaa kimya hivi, nalia kwenye moyo. Hapa nimekuwa kama sisimizi mjane, nina maumivu ya ndani kwa ndani. Kinachoniuma zaidi, nilipoamka asubuhi, jinsi nilivyomuona dada damu zinamtoka, iliniuma sana. Naumia. Sasa nashindwa kuelewa koti limeenda wapi, na kama nitakuwa nimekosea masharti, basi mizimu ndio itakuwa imechukua koti. Lakini kama koti litakuwa limechukuliwa humu ndani, kutatokea maafa makubwa sana katika hiki kijiji. Hatutoweza kunusurika.
Maafa?
Ndiyo. Kutakuwa na matatizo makubwa zaidi ya haya nyumbani kwetu. Inaniuma sana. Mjomba, naomba unisamehe. Nitajaribu kwa mara nyingine.
Kaka, basi fanya uweze bwana. Unajua dadangu anateseka, na unajua kabisa dada hapa anateseka. Kwa hali aliyokuwa nayo, unapofikiri tena atapona? Eh? Kaka, wewe unajua kabisa dada anaumwa. Kwa nini sisi tu kila siku? Kila siku anazidi kupata maumivu. Hilo koti limepoteaje poteaje humo ndani, mbona hatuelewi kaka? Unapofikiri kwa hali ile ya dada atapona kweli?
Na kama kuna mtu kaiba, basi ana huruma na roho ya mwenzie. Kwa nini mtu anakuwa namna hii jamani?
Nimekwisha. Nimekwisha.
Ah, leo tumekutana bana. Yaani mimi ninachofurahi kukutana na wewe.
Wafadhali wake ni?
Ah, mambo yanaendelea, mambo taradadi.
Wewe una akili timamu kwanza?
Sasa nimechanganyikiwa na kipi labda mimi kukuona?
Wapo unajikuta umevaa nguo kwanza?
Yaani kweli ani pombe ukanyukule uje utusumbue watu wengine jamani. Sasa mimi sijavaa nini? Yaani ninachoshukuru Mungu bana, wanakijiji wa hapa mpende maendeleo ya Ngadu. Yaani Ngadu nimepata kisuti cha mchongo hichi hapa, mnaanza kunitolea macho, mnataka kuniloga. Kusema ukweli mimi mama hajaniita bungeni. Swaga zangu tu, lakini mnanitolea macho. Ushirikina ndio umewajaa. Sijui umenielewa hapo.
Kwanza bungeni kwenyewe akupe nani? Akuite nani wewe bungeni?
Afu kitu kingine ambacho ungetakiwa ni ulivyoniona tu ungesalimia hello Ngadu, ningekwambia hello tu. Kwa sababu gani? Nisinyanyue mkono nikaja nikachana suti yangu.
Kweli naamini Mirembe wanaenda watu wazima, ila vichaa wapo mtaani. Yaani upo uchi kabisa unasema umevaa hivi kweli? Upo mtupu, yaani hapo wewe umebaki na kiboksa tu. Mwanaume mzima unatamba. Eti nimevaa suti, sio nimevaa nini? Wewe hapo umevaa suti?
Sasa hapo ndo unaponikumbusha kwamba nyani au nikundule. Yaani wewe uone, labda mimi nikuelekeze Mirembe ilipo. Sasa Mirembe ipo Dodoma. Na pale Dodoma ukishuka tu kuna dada mmoja anajifanya anajua vitu vingi anaitwa Aisha Dodoma. Mpigie simu atakufuata. Chukua chumba namba 32 au 33 nitakuja kukava mwenyewe.
Wewe hapo hauna hata nguo. Una kiboksa chako tu umekivaa. Hivyo kwa hali yako ulikopo nayo unaweza kwenda kwa babako hapo? Eh? Kwa wazazi wako unaweza kaenda hivyo na kiboksa tu.
Yaani nilichogundua huu mchezo unaocheza huwezi tena. Wewe ni ex wa babangu, na ukiwa ex wa babangu huwezi ukatembea bana na Ngadu. Maana baba akishakula vyombo sitaki kuondoa, atakuondoa mwenyewe mezani. Kwa nini niondoe vyombo mimi nimzalilishe baba?
Mimi siwezi kuwa ex wa babako. Si kama unanielewa.
Ha, sasa una maajabu gani? Unaweza ukamshinda wale dada ambao wanapiga picha za utupu za kwa Dar es Salaam kwenye mitandao ya kijamii kwa wanaojipostiki katika status zao.
Kwanza mimi mitandao ya kijamii siifahamu hapa kijijini. Na wewe cha kukushauri uende kwenu ukavae nguo. Yaani wewe muda sio mrefu unafungua kamba upelekwe Mirembe. Yaani wewe ni chizi. Yaani mtu akikuona binadamu aliyokamilika anakuta wewe chizi. Yaani wewe umechanganyikiwa kabisa. Yaani unatamba mwenyewe. Eti mimi Ngadu nimevaa suti, sio nimevaa nini? Wewe umevaa suti? Eh? Upo uchi. Yaani upo uchi kakaangu.
Yaani nilichogundua ni pombe unywe kwa Mama Sofia uje umsumbue Ngadu. Yaani vitu vingine vinafurahisha yani. Labda kitu kimoja tu nijisifie, labda niweke miwani kwenye kanzu langu, unajisikiaje hapo?
Kavae nguo. Hapo upo uchi. Yaani upo mtupu mtupu.
Titaki titaki titaki.
Ama wewe kweli Ngadu umechanganyikiwa. Huyu Ngadu anaingiwa na wandazimu siku hizi. Da. Dunia kweli imebadilika.
Amka mama. Mama nakuomba amka.
Dada.
Unatuacha nini mama?
Niangalie basi.
Basi.
Niangalie dada basi.
Mama amka. Amka angalia watoto wako basi mama. Mama amka angalia watoto wako nakuomba mamangu.
Mama.
Dada. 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 Nipo.
Sawa.
Niangalie basi mdogo wako. Niangalie. Mdogo wako nipo. Umeniona mdogo wako?
Mama mdogo, angalia mama alivyokuwa mbaya. Kina mjomba yuko wapi mama mdogo? Mama mjomba ameenda wapi?
Ni mipango ya Mungu eh?
Yaani sikiliza, hapa hakuna swala la mipango ya Mungu. Unanielewa sijui?
Nisamehe mume wangu, naomba nisamehe.
Unanielewa? Pumbavu wewe. Tena subiria hapo hapo.
Sio mimi Mungu wangu.
Huna akili. Yaani mimi nifanye, sikiliza, hakuna cha mipango ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu mume wangu, naomba nisamehe.
Chukua virago vyako. Mimi siwezi kufanya biashara isiyokuwa na faida. Nimekwambia ondoka.
Sasa kosa langu mimi nini mume wangu jamani? Naomba nisamehe, niko chini ya miguu.
Kosa lako wewe unataka kujua kosa lako.
Ndio kama hivyo mzee wangu, hali inazidi kuwa mbaya. Watu kijijini wanaumwa ovyo, wanaharisha na muda mwingine mimba zinatoka ovyo. Tatizo kubwa ni koti, ni hazina ambayo nimekabidhiwa mimi na babu, lakini imepotea katika mazingira ambayo siyajui. Kila nikimuuliza mtu pale nyumbani anakataa, anasema hajachukua. Nimekuja kwako kama mzee wa mila, nataka uliangalie hili, maana mambo yameshazidi kuwa mabaya. Halafu isitoshe hata hali ya dada yangu pale nyumbani sio nzuri, anaumwa mno, muda wowote tunaweza kumpoteza kuanzia sasa. Kwa hiyo nahitaji msaada wako na nini tufanye.
Hiyo ni kazi nimeipokea, au ombi lako nimelipokea. Hata mimi sipendelewi kuwa na hali hii kijijini hapa, lakini inawezekanika kabisa mimi hapa nianze kuuliza mizimu kwanza. Tuanze na mizimu tuizungumzie, ikikubali tunaenda, lakini ikishakubali hapa inabidi nianze na familia yako kwanza, nenda ikaiulize kama ulivyoiuliza wewe, na mimi nihakikishe kwamba wamekataa. Kama hawajakataa watakubali. Inawezekanika kabisa mmoja wapo kachukua, au kama hajachukua kama ulivyosema wewe, umewauliza wamekataa katu katu, basi najua kwamba kati yenu kwenye familia hiyo kuna makosa mmeyafanya. Kama si kwenye familia nzima, wewe mwenyewe pengine umekosea miko kwenye mizimu, ndio maana wamechukua hilo koti. Sasa mimi nafikiri na mimi nadigi na hawa jamaa hawa nani mizimu, tunaweka tambiko tunalifanya, watakubali hilo koti limeenda wapi, kwa sababu wewe mwenyewe unadai kwamba hilo koti ni la mizimu umepewa wewe. Hiyo ni kazi ndogo kwangu. Wewe hiyo furahia kwamba vitu vyote vinakuwa sawa, hayo mambo yatakuwa hayaendelei tena. Lakini mithali ni mpaka niulize familia kama nilivyozungumza kwanza kwamba kuna matatizo yapo. Kama yapo, kama si kwako wewe, kwa familia, kama si kwa familia, kwa mzimu wenyewe umekasirika, umekosea. Kwa hiyo mimi nitafanya matambiko makubwa, hali itakuwa nzuri tu. Mimi nafikiri kwamba hayo uniachie mimi mpaka nitakapofika kule kwenye familia yako.
Sawa, nitashukuru kama matatizo yataisha, lakini hali inazidi kuwa mbaya sana. Naomba uliangalie kwa makini sana. Wewe njoo uiulize familia yangu na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kitakachofuata tunakuachia wewe. Nahitaji uliangalie hilo.
Hiyo kazi kwangu ni ndogo sana. Mwafaka utapatikanika. Usiwe na wasiwasi.
Sawa. Haina shida mzee wangu.
Sawa sawa.
Haya.
Mumbwa kibibi nyitsa nene yano na mwana mdomdomo abala mwemwe mukileta lukwadu sina mpikaji. Nyitsa hano nafikiri kwamba mwabala mabaha. Nyitsa kaye kuna matatizo wanu wogula wanu woharisha kijiji kigima. Tuseme kwa ujumla watu wote wanaumwa. Hiki kijiji kimeingiliwa na matatizo. Hazina imepotea. Sijui umechukua wewe, sijui kachukua nani. Tunataka kitu kirudi, watoto nao wapone. Umewacha mwenyewe wajukuu zako. Tunaomba Kolelo kibibi hinangana mwaka kina lukwadu kina mipikaji. Nyinyi wote mliomba kwenye miti kama hii mikuyu, mlikuwa mnaweka matambiko yenu, na mimi nimekuja hapa mtoto mdogo zidi yenu. Hiyo hazina irudi, watoto wapone, wasiumwe kijiji kizima, na yule mgonjwa akapone. Tunatambika wewe kibibi na familia yako, kwa wanaume, kwa wanawake, tunaomba mkae sehemu moja, mrudishe ile hazina, na yule aliyochukua hazina kama ni adhabu apewe. Tunaomba mizimu mtupokelee ombi letu.
Tumekusikia, lakini ili kijiji kiwe salama na kila kitu kiende sawa, tunahitaji uje na tumkabidhi hazina.
Nimewasikieni na nitafanya kama mlivyoniambia. Nitakuja naye hapa. Mimi nimekuja wakubwa, nimepokea maombi yenu au maagizo yenu, nimemleta yule kijana. Nafikiri mimi nimemwombeni, mmenisikiliza, na ninamwachia kifupi naye aongee, aombe mawili matatu ili mumsikilize.
Ni kweli babu, nimefanya makosa. Nimefanya makosa kabisa. Hazina imenipotea kwenye mikono yangu. Nilipoamka tu asubuhi nimekuta hazina haipo. Na kila niliyekuwa namuuliza alikuwa anakataa. Nimefanya makosa, naomba mnisamee, lakini pia nahitaji kuokoa maisha ya dada na watu wengine ambao wanaumia ndani ya kijiji chetu. Na kuomba babu nisamee sana. Pia naomba ile hazina irudi. Sitoipoteza tena babu. Naomba unisamee sana.
Nimekusikia mjukuu wangu Mapolo. Haina haja ya kumtafuta mwizi ni nani. Aliyesababisha matatizo haya yote ni kaka yako Kwela. Naenda kukurudishia hazina, maafa yatapungua, lakini kwa sharti moja tu. Mizimu imekasirika, ni lazima Kwela atolewe kafara na auawe.
Babu. Hapana babu.
Tumekusikia. Hiyo ni agizo. Hatuna jeuri tena. Hilo lazima atolewe kafara Ili watu wapone. Mtu mmoja aweze kapoteza watu 100. Hilo ni agizo, halina kukwepa. Ili hazina irudi, yule yeye yuko mmoja, wanayougua kijiji kizima. Kama tulivyoagizwa apigwe kafara, inawezekanika kwa mtu mmoja hawezi akaumiza watu 100, na yeye kafanya makusudi kwa kuiba. Nimewahi kuuliza kule kijijini, ni nani kapoteza, na umesikia namna alivyojibu bila kazalau, eti vijikoti wana vikoti vyao wa kisasa hivi kajivunia. Kumbe ile hazina aliyoipotea, ndio maana tunasema ile kafara apigwe, ile hazina aliyoipoteza, ile kafara inaponya watu wote kijiji kizima hiki. Umeona mjukuu wangu, nguvu ya mizimu. Koti limerudi, umelifuata wapi? Ulikuwa na koti wewe?
Hapana.
Silikuwa tumbo nje. Katika maombi yetu niambe na koti hilo umena unalo mwilini. Ni mizimu ina nguvu sana mjukuu wangu. Mizimu sio ya kuidharau. Huyo aliyoweka hazina hii ni mkubwa, naye kaachwa na watu. Kwa hiyo usidharau tena ilo hazina, ilo koti liwe lipotee tena. Fanya ndio fubalo yako, fanya hiyo ndio saa yako, ili kwa kila muda ulikumbuke hilo, ni ili watu wapone na we mwenyewe upone. Unaamini mizimu?
Ndiyo babu, naamini.
Na yule lazima apigwe kafara. Kibibi, Mundo, Muhimbwa, ana mwaka. Hivi vitu wakubwa nilo nyinyi, na mimi nafurahi, ili kwa kijiji kizima hawa watu wapone. Tambiko langu limekuja, limekubali. Tumeona mizimu kusini magharibi.
Lanta. Wanangu, nimepona. Nimepona.
Mama, umepona kabisa?
Wewe nisaidieni.
Umepona?
Mapoi yuko wapi? Mapoi nisaidie. Dada, mwambie hapa nisaidie. Anakuja, anakuja. Anakuja. Huyu anakuja.
Vipi tena?
Anakuja. Anakuja. Akanipiga. Wewe jamani mimi. Baada dada mwambieni Mapoi nisaidie. Mimi anasaidia, nisaidie jamani. Kamata. Huyu.
Mjomba, mjomba, kaka, mjomba, kaka, mjomba.
Vipi? Mjomba vipi?
Dada kaka, dada kaka.
Nisaidie, nisaidie. Nisaidie.
Mjomba vipi?
Mjomba nini?
Kaka.
Nini mjomba?
Mjomba vipi?
Mjomba.
Kinakuta nini?
Kaka nini kwani?
Mjomba.
Dada kaka. Mama mjomba.
Mjomba. Dada kaka. Dada kaka. Ah, dada.
Kaka nini?
Mjomba.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Jamani. Kaka nini tena?
Mjomba.
Kaka, nini sasa?
Mjomba. Mjomba basi amka. Amka.
Mjomba. Kaka.
Mjomba.
Kaka.
Mjomba.
Kaka.
Mjomba mwangalie mjomba.
Kaka.
Mwangalie mjomba.
Kaka Mapoi. Kaka Mbwela.
Naomba tusikilizane. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Dada, unaendeleaje? Hali yako?
Mimi si jambo.
Uko vizuri kabisa?
Nimepona.
Niwaambie kitu ndugu zangu. Mbwela ndiye aliyeipoteza hazina.
Ameiba hazina humu ndani, amekwenda kuuza. Na ndio hiyo hazina ambayo imemtesa au ndiyo imepoteza maisha yake, ni hiyo hazina. Na ndio iliyokuwa inatesa katika kijiji humu, watu kuumwa ovyo, wengine kupoteza maisha, mimba kutoka bila sababu. Sababu kubwa ya huyo ndugu yangu. Mizimu imekasirika sana. Tumeomba sana. Tumeomba sana. Ili kunusuru maisha ya dada na ili kunusuru maisha ya kijiji, ni lazima Mbwela atolewe kafara. Na hii ndio kafara yenyewe. Koti la babu limerudi. Ni bora kumpoteza mtu mmoja kuliko watu 100. Mizimu imeamua kufanya kazi yake, basi tuiachie mizimu. Lakini jamani, tusidharau mizimu. Ona leo dada umepona, ona tumeokoa kijiji. Hili koti ndani ndo kuna dawa, na dawa ambayo imemsaidia dada kwa sababu ya kuomba kule kwenye mizimu. Lakini ndugu yangu ameamua kulichukua koti na kwenda kuliuza. Na waombeni, na waombeni sana, tuwe wavumilivu. Sio kwamba mimi hainiumi kuonekana ndugu yangu ametangulia. Kafara hii imekusudiwa na mizimu. Nafikiri tutakuwa tumeelewana jamani. Sawa?
Kaka Mapoi, kaka Mbwela.
Kaka. Kaka Mbwela. Kaka, mimi nimepona dadako.
Nani huyu? Nani? Bamdogo. Mjomba.
Kaka, amka basi tuongee jamani.